Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Msanii wa Bongo Flava, msanii wa mziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, hapa namzungumzia Simba Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana anazidi kufanya vizuri katika akaunti zake za mitandao ya kijamii hasa Instagram na YouTube. Kupitia akaunti yake ya YouTube ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kufikisha views au watazamaji bilioni 1 kutokana na maudhui mbalimbali anayoweka kupitia ukurasa wake huo. Ni kwamba ikumbukwe tu kwamba jarida kubwa la Billboard lilimtolea mfano kama msanii wa kuigwa na wasanii wa kimagharibi namna ya kutumia akaunti zao za YouTube kibiashara. Billboard ni kwamba waliongeza kuwa Diamond ana uwezo wa kuweka zaidi ya video 20 kwa siku na katika akaunti yake hiyo akiwa na zaidi ya video 600. So akiwa na video zaidi ya 600 bwana, hazijafika video 700, lakini tayari Diamond Platnumz ameshatengeneza views au watazamaji, yani wale watch, watu ambao wametazama video zake ni kwamba zaidi ya bilioni 1. Ni kwamba hayo ni mafanikio makubwa sana katika swala zima la kwanza kabisa katika swala zima la pesa na pia vile vile kutangazika kwake yeye na kazi zake kwa ujumla. Ni kwamba waliongeza kuwa katika wimbo mmoja Diamond Platnumz anaweza kupandisha video tofauti tofauti ikiwemo dance, lyrics na video nyinginezo kupitia maudhui ya aina hiyo moja. Kwa namna hiyo basi huenda ndiyo kitu kilichochangia Diamond Platnumz kufikisha views bilioni 1 katika akaunti yake hiyo ya YouTube. Lakini all in all ni kwamba salute sana kwake, anazidi kuonyesha mfano. Huyo ni Diamond Platnumz. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana. Hakikisha una like, una share, una comment na una subscribe. Your boy is out. Shout out kwake Diamond Platnumz.